Kufuzu kwa mahafali hawa 16,400 kukijiri wakati ambapo kesi zinazowahusu wanaotuhumiwa kwenye awamu mbili za sakata ya mamilioni ya pesa za hazina ya NYS zinaendelea mahakamani. Rais Kenyatta hakutafuna maneno kuhusu watuhumiwa wa wizi NYS.
All of those who have taken resources meant for the development of our young people, they will pay the price and those resources will be returned.
Rais akisema kuwa serikali haitakubali tena kashfa nyingine kutokea NYS.
We will not and we cannot continue to allow this kind of behavior.
Benki tano ambazo kwa mujibu wa benki kuu zilihusika na ukiukaji wa sheria ambapo zilikosa kuiarifu benki kuu kuhusu biashara fiche waliofanya na wanaotuhumiwa zikipigwa faini kwa kutowajibika. KCB italipa pesa nyingi zaidi ya benki zingine, Standard Chartered Bank kulipa shilingi milioni 77.5, Equity shilingi milioni 89.5, Cooperative Bank shilingi milioni 20 na Diamond Trust Bank shilingi milioni 56. Benki hizi zilikosa kuiarifu benki kuu kuhusu fedha nyingi zilizopitia kwao, ambapo shilingi bilioni 1.6 za sakata ya NYS ziliwekwa kwenye benki ya Standard Chartered, shilingi milioni 886 zikipitia Equity na milioni 162 zikipitia Diamond Trust Bank. Benki hizo zinatuhumiwa pia kwa kuwakubalia wahusika kuweka au kutoa pesa bila stakabadhi zinazohitajika. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.